Epuka kuchepuka na mke wa mwanaume mwenye sifa hizi tano, hakika utapotezwa. Ni muhimu kufahamu kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini ikiwa utaweza kuchepuka na mke wa mwanaume mwenye sifa hizi tano, lazima uweze kupotezwa. Na asilimia vijana wengi wameweza kupotezwa kwa sababu ya kupenda mteremko wa kuwa na mahusiano au kuchepuka na wanawake ambao wana wanaume wenye sifa hizi tano. Sifa ya kwanza kabisa ni sifa ya mwanaume kuwa mgomvi. Kuna wanaume ambao ni wagomvi, ikiwa utaweza kuchepuka na mke wake na akafahamu, lazima aweze kukupoteza. Na pia sifa ya pili, sifa ya mwanaume kuwa na fedha. Ikiwa utachepuka na mwanamke mwenye mwanaume ambaye ana sifa ya kuwa na fedha, lazima uweze kupotezwa. Na pia sifa ya tatu, sifa ya mwanaume kuwa na marafiki ambao wanavuta bangi, yani wanaume ambao wana tabia, marafiki zake wana tabia mbovu mbovu. Ikiwa utaweza kuchepuka na mke wake, fahamu kabisa utaweza kupotezwa. Na pia sifa ya nne, sifa ya mwanaume kuwa karibu na mamlaka, yani mamlaka ya kuiweka kiganjani. Hii ni mojawapo ya sifa ya mwanaume, ikiwa utaweza kuchepuka na mke wake, lazima uweze kupotezwa. Na pia sifa ya mwisho kabisa ni sifa ya mwanaume ambaye anafanya kazi kwenye mamlaka. Ikiwa utaweza kuchepuka naye, kuchepuka na mke wake, yani kuchepuka na mke wake, fahamu kabisa kwamba ni rahisi kuweza kupotezwa. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini sifa za mwanaume ambaye atakuwa amemuoa mwanamke na ukachepuka hizi sifa ambazo nimeweza kuzitaja, ukachepuka na mke wake, 100% ni rahisi kuweza kupotezwa. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini mwanamke ambaye ameolewa na wanaume wenye sifa hizi tano ambazo nimeweza kuzitaja, fahamu kwamba ni hatari sana sana sana. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri ama kuweza kupata video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.